Okay. Unapenda hela. Najua wengi wanapenda hela na tunapenda hela kwa kutumia hela ndogo. Niko na game hapa la utatumia $1 kupata $500. Yeah, kuna crypto ulipo Binance. Natumaini uko poa, uko mzima na uko good. Leo nataka kuelezea kuhusu game ambayo lipo Binance ambayo unaweza kucheza kwa $1 na ukaweza kushinda mpaka $500. Yes. Hivyo hivyo kana mimi uijue sasa. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Bwana, Binance wana game lao ambalo lipo Binance ambalo unaweza kucheza kwa kutumia tu USDT moja ambayo ni sawa na $1, yani shilingi 2000 na mia ngapi hiyo? Yes. Unaweza kucheza hilo game na ukashinda mpaka $500 ambayo ni sawa na milioni 1 na laki ngapi hizo? Wewe mwenyewe unajua. Ni game. Yes, ni game. Inabidi tu ujue ni game ambayo unacheza na unaweza kushinda. Najua unataka kulijua, basi kana mimi nikuelekeze hatua kwa hatua jinsi ya kulicheza hilo game ambalo lipo ndani ya Binance. Usiwezi kutrade, uwezi sijui affiliate, uwezi, hii haihitaji mambo mengi. Inahitaji una $1, cheze game ushinde $500. Kana mimi.
Zile zile lazima uwe na Binance, uwe na Binance account na uwe na Binance app kama mimi hapa. Kwa hiyo unachofanya ni kuingia kwenye Binance app hii hapa pup. Wow, imefunguka. Binance app yako itakuwa kama hivi, kama ushaibadilisha kuwa pro, kama unatumia Lite inaonekana vinavyoonekana kwenye Lite. Kwa hiyo unachotakiwa kuja kufanya ni hiki. Utatoka zako hapa, utakuja utabonyeza hapa palipoandikwa asset. Yes, hapa asset patakuwepo sehemu hii hapa ya overview. Ukifika hapa overview utabonyeza account iliyoandikwa funding, soma hapa juu funding, E F U N D hivyo funding, utasoma hapo. Ukishamaliza ya account utaingia hapo funding. Ukishaingia funding, so hapa pameandikwa P2P, yani P2P. Achana na hapo, kuja hapa pameandikwa pay. Yes, hapa pameandikwa pay. Ingia zako hapo pameandikwa nini? Pay. Pup, unabonyeza. Kisha bonyeza hapa, unaona unaingia hapo pay, pay, ingia hapo. Kisha ingia zako hapa, utakutana na hizo send, receive, red packet, mobile top up, $1 game, convert flexible n, send multiple red packet, red share packet, hot deal, hivyo na vitu vingine vyote hivyo vipo hapo. Haya, kisha ingia zako hapo, ukishasoma hivyo vitu vyote utabonyeza zako hapa $1 game. Umeona, utabonyeza zako hapo $1 game, utasubiri ianze kunini kufunguka. Okay, sasa hapa ndio imefunguka na kwa kama hivyo. So unaitwa $1 game. Unaweza kuwin 1 BNB. 1 BNB ndio kama dola 500 hivi. Yes. Kwa hiyo ni kama dola 500 unaweza kuwin. Unachezaje? Kwa $1. Pa. Kuja zako hapa, game lako ili hapa. Watu ambao sasa hivi hapo wana participate kwenye game hapo 80,400 ndio ngapi? Kwa ndio hapo kuna game sasa hivi na muda ndio huu hapa, baki dakika 40 mshindi apatikane. Kwa inavyokuwa inakuwa baada ya kila muda ina dakika 40, siku 10, masaa hayo hapo na dakika 40 na sekunde zote zinaendelea kuhesabu. Nisamehe bwana, niko na macho hayaoni vizuri. Kwa hiyo ukishacheza unasubiri hizo siku zikiisha, muda ukiisha, mshindi anatangazwa. Kwa $1 tu unacheza. Ukitaka kucheza hapo na play. Pa play, mimi sina hiyo $1 ya kuchezea. Hizo hapo. Unasikia? Utaulizwa swali hivyo. Na kitu kingine ambacho cha kujua kwamba hizo Hayo maokoto yanarudishwa, yani hizo nani, ukishindwa zinarudishwa. Yes, zinarudishwa. Ehe, inaitwa $1 game. Kwa hiyo hivyo unacheza kadri uwezavyo. Unacheza, unaona kama hapa mimi nimeconfirm. Haya, nimeamua nicheze. Nimeconfirm na tiketi yangu hii hapa, nimecheza sasa. Kwa hiyo nina nafasi 30 za kucheza. Kwa hiyo dola 0.01. Kwa hiyo ndio $1 game, unaweza kucheza ukashinda. Simple tu, umeshinda zako 1 BNB. Jiuliza utapata wapi maokoto, utashindaje, utapataje? Una 0.01, sijui una $1. Njoo ucheze. Njoo ucheze game ile hapo, kuna BNB moja hapa kwa ajili yako. Unaweza ukajishindia. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment hapo chini kama una swali lolote kuhusiana na hiki ambacho nimeshare hapa sasa hivi. Tuwe pamoja, uwe na siku njema. Yes.